Kwa kutupa afya njema na kutuwezesha kukusanyika siku hii ya leo katika tukio muhimu la ufunguzi wa mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa na askari kutoka ofisi za mapokezi na wanasheria kuhusiana na mapokezi ya wafungwa magerezani, upekuzi wa mikataba na uendeshaji wa mashtaka ya kinidhamu. Lakini pia nimshukuru sana mkuu wa jeshi afande wetu Mzee Ramadhani Nyamka kwa kuridhia kufanyika kwa mafunzo haya ambayo kimsingi ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali kuhusu kuwajengea uwezo watendaji. Na mkuu wa jeshi ilikuwa aje afungue mafunzo haya yeye mwenyewe. Na siku za nyuma alitoa maelekezo kwamba tuahirishe mafunzo ili kutoa nafasi aweze kuja kuyafungua mwenyewe. Lakini kutokana na mwingiliano wa ratiba ameshindwa kuja kufungua kwa sababu ya majukumu mengine ambayo anaendelea nayo. Hivyo akatoa maelekezo nije nimwakilishe katika tukio hili la ufunguzi, lakini ataangalia kama ataweza kupata nafasi wakati wowote atapita kwa ajili ya kuja kuongea na ninyi. Vile vile niwashukuru sana watu wa mada wa kutoka nje ambao wamekubali mwaliko ambao wamepewa na kuja kuungana nasi katika mafunzo haya muhimu katika utendaji wetu wa kazi. Kwa hiyo nasema asanteni sana na karibuni sana watu wa mada wetu. Aidha, kama ambavyo tunafahamu, taifa hili liko katika maombolezo kutokana na kifo cha Rais wa awamu ya pili hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliyefariki tarehe 29 Februari 2024 na kuzikwa tarehe 2 Machi 2024. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi na watumishi wote wa jeshi la magereza, natoa pole nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, familia ya marehemu na wananchi wote kwa ujumla kwa kuondokewa na kiongozi wetu mstaafu. Naomba kwa pamoja tusimame kwa dakika moja kumkumbuka na kumwenzi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Amen. Ofisi ya mapokezi ya wafungwa, maana ya admission office, ni sehemu muhimu ambapo ufanisi katika utekelezaji wa kazi za ofisi hii hupelekea pia ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya jeshi kwa ujumla. Na katika taratibu wa urekebishaji wa wafungwa zipo takribani hatua nne. Hatua ya kwanza ni hatua ya kumpokea mfungwa gerezani. Hatua ya pili ni kile kipindi ambacho anatumikia kifungo chake gerezani. Ya tatu ni kumwandaa kabla ya kumaliza kifungo chake, na hatua ya nne na ya mwisho ni pale ambapo anamaliza kifungo chake na kuruhusiwa kwenda uraiani, tukitarajia kuwa atakuwa raia mwema baada ya kupitia programu za urekebishaji. Kwa hiyo ofisi ya admission ni ofisi muhimu sana kwa sababu ndio ofisi ambayo inampokea mfungwa kwa hatua ile ya kwanza. Na miongoni mwa kazi zinazofanywa na ofisi hii ni pamoja na kuwasajili wahalifu wanaoingia gerezani kisheria, kuhifadhi kumbukumbu na mali za wahalifu, lakini pia kutoa msaada wa kisheria unaohitajika ikiwemo taratibu za rufaa. Wapo wafungwa ambao baada ya kuhukumiwa wanaonesha nia ya kukata rufaa. Kwa hiyo ni jukumu la ofisi hii pia kutoa msaada wa taratibu za rufaa kwa wafungwa. Kazi nyingine ni pamoja na uainisho na utenganisho na taratibu nyingine zinazohusika na maisha ya wafungwa ndani ya gereza. Kwa upande mwingine, jeshi linao wataalamu wa sheria ambao wamekuwa wakitumika katika maeneo mbalimbali kulingana na taaluma zao za kisheria walizonazo. Na miongoni mwa maeneo hayo Ni kuandaa na kupitia mikataba mbalimbali, lakini pia ufunguaji, uendeshaji na uchambuzi wa mashtaka ya kinidhamu dhidi ya maafisa na askari wanaotenda makosa ya kinidhamu. Na hizi taratibu ziko wazi kwenye kanuni za utumishi. Ukienda kwenye kanuni za utumishi, kwa maana Prison Service Regulation, hizi kanuni za mwaka 1997 sehemu ya 5 imefafanua vizuri taratibu za uendeshaji wa mashtaka ya maafisa na askari, lakini pia zimeainisha ni makosa yapi ambayo ofisa au askari akiyafanya yanahesabika kama ni makosa ya kinidhamu. Hata hivyo, katika utendaji kazi wa kila siku katika maeneo ambayo nimeainisha hapo juu, kumekuwepo na dosari au mapungufu mbalimbali. Baadhi ya mapungufu hayo ni kama ifuatavyo. Nayataja machache, yako mengi, lakini nayataja machache. Mikataba inayoingiwa na vituo kwa ajili ya shughuli mbalimbali za urekebu wa wafungwa kutokidhi matakwa ya kisheria. Kama mnavyotambua kwamba jeshi wakati mwingine inaingia mikataba mbalimbali, lakini mikataba ile inapoandaliwa ikija kupitiwa na ofisi kuu, tunajikuta haikidhi matakwa kwa kadri ambavyo mikataba inatakiwa iwe. Baadhi ya maafisa wa mapokezi kushindwa kuwasilisha sababu za rufaa au maombi ambayo yanawasilishwa kwa wafungwa. Ni jukumu letu kama jeshi la magereza kupitia admission office kuwasaidia wafungwa katika utaratibu wa kukata rufaa, na huduma hii ni jukumu letu, tunaitoa bure. Lakini ipo changamoto ya kufunguliwa kwa mashtaka ya kinidhamu bila kufuata utaratibu wa kisheria. Utaratibu upo wazi kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni za utumishi. Lakini afisa au askari anapokuwa ametenda kosa la kinidhamu, baadhi yetu tumekuwa hatuzingatii zile taratibu za ufunguaji wa mashtaka. Matokeo yake yakija makao makuu pale, uchambuzi ukifanyika, inaonekana kuna dosari nyingi ambazo kwa kweli zimekiukwa, na tunaokiuka ni sisi ambao tunaanzisha mashtaka. Mathalan, mashtaka haya kwa mujibu wa taratibu yanatakiwa yafunguliwe na senior officer, lakini utajikuta junior officer anafungua haya mashtaka, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za ufunguaji wa mashtaka. Changamoto hizi zipo maeneo mengi, na tunaosababisha hizi changamoto ni sisi ambao ni watendaji wa ofisi za mapokezi. Tumieni muda wa majadiliano kubadilishana uzoefu. Tuna uzoefu tofauti tofauti. Unaweza ukapata uzoefu wa gereza Ukonga, ukapata uzoefu wa gereza Uyui na uzoefu mwingine. Uzoefu huu unaweza ukajipima wewe unafanyaje kazi, lakini pia ukajifunza kwamba wenzetu walipata changamoto hii hapa, walitumia hatua 1, 2, 3 kwa ajili ya kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa hiyo kupitia majadiliano naamini tunaweza kujifunza zaidi, kupata uzoefu kutoka kwa wenzetu na hivyo kuboresha utekelezaji wa majukumu katika maeneo yetu. Ni matarajio ya jeshi kwamba baada ya mafunzo haya mtakuwa mmepata uelewa wa kutosha, hivyo kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi na kwa kuzingatia sheria na taratibu zinazoongoza utendaji wetu wa kazi, hali ambayo itasaidia kuondokana na mapungufu yaliyopo. Nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walifanya maandalizi na kufanikisha kufanyika kwa mafunzo haya ambayo yatachukua muda wa siku 2 kuanzia leo. Niwatakie nyote mafunzo mema na yenye mafanikio. Baada ya kusema hayo, natamka kwamba mafunzo ya kuwajengea uwezo maafisa na askari wa ofisi za mapokezi na wanasheria kuhusu mapokezi ya wafungwa magerezani, upekuzi wa mikataba na uendeshaji wa mashtaka ya kinidhamu yamefunguliwa rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza.
Choma tena, sema good job.
Tunajua wazi kwamba sisi ni watendaji wakuu katika maeneo hayo na tumekuwa tukipitia changamoto nyingi, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mkuu wa jeshi kwa kuona umuhimu Wa sehemu hii ameona kwamba ni vema kwamba tuyapate mafunzo haya ili tuweze kufanya kazi zetu kwa weledi. Hivyo tunamshukuru sana Mkuu wa Jeshi, Kamishna Jenerali wa Magereza, Afande Mzee Ramadhani Nyamka, wa kuweza kuruhusu mafunzo haya kuweza kufanyika siku hii ya leo. Pamoja na hayo, yako mambo mengi ambayo tutajifunza. Kuna masuala ya urekebu, kuna masuala ya nidhamu, ufunguaji wa mashtaka, uendeshaji wa mashtaka, utoaji adhabu na vile vile taratibu za mapokezi mazima ya wafungwa, namna ya kuwafungulia majalada yao na namna ya kuendesha kesi mbalimbali zinazokuwa zinatokea pale gerezani kuhusu wateja wetu, na namna ya kuwapigia mahesabu yao katika vifungo ambavyo wamekuwa wakifungwa na mambo mengine mengi sana.
Nikushukuru sana mgeni rasmi. Ningelikuwa na uwezo ningesema kwamba basi mafunzo haya yaishie hapa, kwa sababu hotuba imejaa kila kitu. Asante sana kwa hotuba nzuri. Pia nitoe shukrani za kipekee kwa Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka, kwanza kwa kutenga pesa kwa ajili ya semina hii, lakini pili kwa kutoa kibali semina ifanyike mahali hapa, lakini tatu kwa kuwapa kibali maafisa na askari kuhudhuria semina hii. Mgeni rasmi, Jeshi la Magereza linao jumla ya wanasheria 645 wenye viwango vya elimu mbalimbali. Kuna wenye shahada, kuna wenye shahada ya uzamili wa sheria kwa vitendo na kuna wenye shahada ya kwanza. Kati ya wanasheria hao wapo wanasheria 224 waliosajiliwa kwenye mfumo wa usajili wa mawakili wa serikali uliopo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Wako 224 ambao tunategemea kwa barua tuliyoipata utatoa kibali ili wahudhurie ile kikao kitakachofanyika tarehe 20 mpaka 23. Ukiacha wanasheria hao 224 waliosajiliwa kwenye huo mfumo, wanasheria waliobaki hawajasajiliwa kwa sababu hawana sifa kwa kigezo cha elimu. 224 tukitoa 645 tunapata ambao hawajasajiliwa ni 421. Kwa hiyo mgeni rasmi, ni kuombe endapo ataomba kibali cha kwenda kusoma ili wapate sifa, basi nilikuwa ninawaombea uridhie hicho kibali ili tuweze kuwa na wanasheria 645 ambao wako furu, wanatambulika kwamba ni mawakili wa serikali. Lakini pia waliohudhuria leo hapa kwa watendaji wa mapokezi pamoja na wanasheria, semina hii iliandaliwa kwa ajili ya watu 100. Hapo sasa tukichukulia swala la watendaji wa ofisi za mapokezi kwa nchi nzima kwa magereza 129, watendaji wa mapokezi wanatakiwa jumla wawe 645. Kwa hiyo ukiangalia hii ni sehemu ndogo sana ya washiriki wa hii semina kwa magereza yetu nchi nzima. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba hizi semina ziwe endelevu, kwa sababu kila kitu hapa duniani bila sheria hakiendi. Na kwa jukumu la mapokezi la ofisi zetu za mapokezi, kama ulivyosema kwenye hotuba yako, ni ofisi muhimu sana. Ukiharibu kwenye mapokezi, umeharibu kila kitu. Mfungwa asipopokelewa sawa sawa, hesabu zikapigwa za uongo, Mali zake zisipopokelewa sawasawa na kuhifadhiwa sawasawa, itakuwa ni kashfa kwa jeshi. Hivyo ombi langu kwamba tuwe na mwendelezo wa haya mafunzo, kwamba hii ni bechi ya kwanza, lakini kuwe na bechi nyingine itakayofuata itakayojumuisha wanasheria vile vile na watendaji wa ofisi za mapokezi ili kuleta ufanisi katika utendaji wa kazi. Nimalizie tena kwa kukushukuru kwa uwepo wako mahali hapa na kwa hotuba nzuri.